What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am back here in Kamukuywa. We are still working on this house. Kazi bado inaendelea. We are currently doing what we call keying. We are keying. Watu huwa wanauliza between keys and plastering, which one is expensive? I think I'll be answering that question in this video. Our house is here. Vijana bado wanaendelea na kazi. Sasa hii nyumba, this house was made in a way that we have keys. Keys hata sijui kama mnaweza ona clear, but I will be going around so that I show you the keys. This is the work that we have been doing for since I left here, since the last video where I was telling people up to this stage the house has costed a total of 2.3 million, and I gave out the breakdown so that if your place nini iko tofauti kidogo, unashukuru Mungu. Sawa sawa. We have some little changes that I will be making here, and hizi sasa ndio vitu zenye lazima mimi mwenyewe nikuje nifanye nikiwa kwa site, hasa wakiwa bado wanaendelea venye wanaendelea hivi. But so far so good, and some of those changes ni kama ile waya ya ile pipe ya stima, unaona iko nje. Sasa ni lazima ni advise, lazima wachimbe hapo na ingie ndani vizuri. But so far so good, the work is amazing. Mangoma ziko huko, sijui kama zitanisumbua na copyright, but let me give you a tour of the house. This is the front. This is our veranda. Our veranda is here, as you can see, and then keys have been done on this side. Unaona hizo ni keys zimefanywa. Now tutakuwa tunafunga hizo madirisha na moldings. That is why bado inakaa hivyo for now, but once it's done mtaona the final product. Tutakuwa tunazifunga vizuri, tufunge hizo kona, then hapa chini mshipi pia ipigwe vizuri. But the house is amazing. I'll be giving you a tour very soon, but let me show you the keys. Now, if you happen to do this keys, it is always cheaper compared to plastering up to this stage. You know, the reason why we always say that keys are cheaper than is, sasa unaona hizi venye zimefanywa hivi. Ile kazi client atakuwa anafanya ni kununua rangi ya black, and it's always 4 liters. For this house atahitaji tu 4 liters. Anapiga nyumba yote around the house, zile ile ni ya black. Na pia si lazima upige, but yani inakuwa mzuri zaidi ndio ilete hizi keys vizuri venye ziko, venye mnaona ziko hivi. Now for plastering, unapiganga plaster tena ukuje ufanye nini? Upige ni. Now the only expensive part of this keys ni labor cost, kwa sababu ukiangalia utapata ni vitu zinahitaji details ndio zitokee hivi, they need details, na hizo details ndio unapata fundi anakuambia, Isaac, hapa lazima tutaongezwa kitu kidogo kwa sababu it takes time. Hii si kazi ya kufanya siku moja, inaweza chukua hata siku 4, because the first step when doing keys, lazima hizo malaini zitobolewe vizuri, then you do the plastering, uzikate, alafu utengeneze venye hizi ziko, venye unaona hizi zinatokea. And also one thing that people need to know is that when you are planning to do keys on your house, hapa naona ni kama sijui ni kusahau ama ni nini, but watakuwa wanakuja nitakuwa nawaonyesha. Naomba unitolee tu watoto tafadhali. Nitakuwa ninawaambia wakuje waangalie, waniambie kwa nini hawajaweka hiyo, but they will be doing this, tunaita mshipi hii hapa chini, tupige plaster vizuri, tokee vizuri. This is our house. This is our foundation on this side. It was somehow above the ground, as you can see. So far so good. Nyumba imefanyiwa keys, alafu hapa now the process of those keys ni hii. Unaona hizi ni mitaro, lazima zigongwe hivyo zitoboke hivyo, alafu ndio ukuje uzitengeneze baadaye zikae kama zile. So it takes time, sometimes cost ya kuzifanya ndio inakuanga somehow expensive. Hapa najua ni plaster itakuwa inafanywa, tumeelewana hivyo kwa sababu zile mishipi zikijengwa hapo tutakuwa tunamaliza kila kitu. But so far so good, as you can see. If you are planning to do keys, it is a plan That you need to have ukianza kujenga. Unaona, ukinunua mawe lazima ndio uanze kujua, haya, mimi nitafanya because if the quality of your stones si mzuri, ukifanya kisi itakuwa zero work. So far so good, that is the work. Ile ndo kazi inaendelea huku Kamukuywa. The house is amazing, as you can see. It's a 3-bedroom house. The reason why it is at that point of 2.3 is the kind of iron sheets that we used. I've stated that this iron sheet, ukienda kununua kwa duka, it's costing around that 600 3 meters. And when you are using these iron sheets, ule fundi anakufanyia, hakikisha anafanya kazi mzuri yenye utabaki ukilia baadaye. Sawa sawa. So it's just advisable when you are thinking about such kind of iron sheets, usipopata mtu mzuri utabaki ukilia maisha yako yote. There is a place I went and I think I'll be doing a video one day because ni kazi tutakuwa tunafanya huko, but tunaweza tufanya video tukipewa ruhusa na mwenyewe ili tufunza watu. Alinunua mabati kama hizi and zile waste zile zinabaki pale chini zilikuwa almost 50, and you can imagine moja inatoka 3600. Fundi anakuwa amekuletea hasara sana. So also the kind of fundis that we choose to do our projects, let's try to be keen, ndio fundi asikuje tu akuharibie material yako na umemlipa, yani ni kama umemlipa kukuharibia material na asonge mbele. Sawa sawa. Let me give you the tour of the house. The main aim of this video, it was just to showcase outside because inside I already did. We have a staircase here. These staircase are nice, as you can see, but when I came in, I have a different thought that zikuwe extended, zikuwe tu zinafika mwisho, because with this pattern it's nice ukiangalia, but now in real life unapata, unaona kama hapo iko raised na ingine iko hapa. If someone is coming from this house, then it means akimiss hii, obvious mguu italeta shida. So we will be also doing that. Hiyo ni kununua tu matofali, then we do the extension, alafu tunapita hapo kidogo, and you will be seeing that as this work continues. So we have our veranda here. Sasa kazi ya veranda ni kama hii tu yenye hii imeanza kuserve kazi yake, as you can see. Ingawaje sasa screening ilishafanywa hapa. So this is our veranda, as you can see wameweka maharagwe hapo. Ukiangalia, those are the pattern keys, and then we have our main window here. Hii ni a sitting room. Let me give you a tour of the sitting room. This is our sitting room. As you can see, the sitting room is amazing. Measuring 18 by 18, as I always say in each and every video. Ukiangalia hapa, acha nigeuke hivi ili muone vizuri. So that is our house, iko hapo namna hiyo, mambo yake iko namna hiyo, and then we have a corridor. This is the sitting room. Sawa. Alafu hapa tuko na corridor. This is our corridor kutupeleka huku na huku. Then we have a dining. The planning of this house is that suppose client wetu wageni ni wengi, kwa sababu ni our client in this case, or most of our clients, hata wewe ukitupea kazi na wewe ni mwanaume, sisi tunaangalia bibi yako kwa sababu atakuwa na chama. Akishakuwa na chama itakuwa namna gani? We always look at that every time that we are doing our work. Haya, now this is our dining. Our dining is made in a way that tuko hapa na kitchen. Hiyo ni kitchen iko hapo, itakuwa inajengwa from tomorrow. Alafu hapo pia ijengwe venye huwa nasema siku zote, nimeshaelezana venye nataka ifanyike. Maybe I should give you a tour of this kitchen, muone tu kitchen hapo venye itakuwa, planning yake still coming. Then we have a rear porch here. This is our rear porch, as you can see. Iko pia na grills, it is enclosed, mzuri sana. Na ukiwa na vitu zingine, kuna vitu unaweza weka hapo. By the way, these verandas zinakuanga na kazi pia kwa manyumba zetu, tusione tu kama ni urembo. Sawa sawa. Then we have a master bedroom. Our master bedroom is spacious enough, measuring 18 by 14 on this side. Inakuwa kubwa zaidi, mzuri vizuri.
And then we have this here common washroom, pia mambo yake iko sawa hapo venye mnaona namna hiyo. And then on this side, let me come on this side, I give you a tour also. We have bedroom 1 here. This is our bedroom 1. Very amazing. Pattern ya dirisha iko sawa, kila kitu. The lighting is amazing. This house is just a standard 3-bedroom house. Then we have a vent there. Mambo iko sawa sawa. And then we have this here. Yeah. Hii ni bedroom 2. So this house ni iko na total ya 3 bedroom with this space serving as common washroom, and then dining, then sitting room. I know you may feel, I have someone who commented and said that it's a poor plan, but I always say this. Please, the videos that we always make, in most cases, we make them to enlighten people what is happening outside there, so that anyone planning to build, wewe ukishafika sasa unajenga yako, tutajenga plan yako, hatuwezi jenga plan ingine. And that is why in one of my videos I said that when building a house, ni kama kuchagua bibi. You need to do it the way you want, so that hakuna siku mtu atakuja akwambie bibi yako si mrembo. Akikwambia bibi yako si mrembo, unamuuliza sasa ndio wangu na mimi najivunia kuwa na yeye, inakuwa tamu zaidi. So our roof is there. Ukiangalia, it's a high roof from this side. Let me show you from this side. It was done by my team. Ndio hiyo hapo vizuri. There is a house I went and the client had been advised there is no need of building that. And I was asking the client, now, you have your veranda here. And this veranda, let's assume it's open and you don't build up there. It means there is no need of even having a door here because someone can access your house. Mtu akikudanganya utaweka ceiling huko haitaonekana. Wezi nao ni binadamu. Akikuja anapiga tu ka ceiling na ameingia huko. Client ako hapa ananipigia kidogo, but I'll be calling her back. Hiyo it happens. Hata wengine wao wanakasirika, Isaac hushiki simu, but it's only that unaweza piga nikiwa pia niko engaged. I will probably get back, as I always say. Sawa sawa. So this is our house, very amazing. Very soon we'll be doing finishing, kwa sababu plastering ikiisha, the next step ni finishing, yenye pia tutakuwa tunaifanya na nyinyi wote, so that we can all get to know the cost of building a 3-bedroom house. The reason why our cost here iko hiyo 2.3 ni the kind of iron sheets that we used huko juu. Sawa sawa. And also the cost of materials za hii nyumba, yani nini ilinunuliwa, how much was it costing, hizo vitu zote I said in my last video about Kamukuywa. Good people, up to there, I say thank you so much. God bless you. God bless your families. And in everything that you do, put him first. Maybe just to showcase again, we are currently doing this kiss, very essential on your, when it comes on your finishing. I've said that if you are planning to use keys, ukichagua mawe ukuwe very keen na mawe gani unanunua, kwa sababu if you get poor quality iron, stones, machine cut stones, then wewe na keys hautakuwa mtu wa key. Sawa sawa. Up to there, I say thank you so much. God bless you. God bless your families.